This time, I wish to congratulate or applaud the President of Kenya for coming out with that directive that we just got yesterday, because it has come at a time that we need it, and it shows that he has come to the ground and see what we are going through. Reducing those subjects to at least 9 learning area is the best thing that he has done. Why? The subjects were overwhelming, the learning areas were overwhelming, and yet we had insufficient manpower. Also, we didn't have expertise in some areas, like we had learning areas like foreign languages, we didn't have teachers for the same. So the pupils were eager to learn, but we didn't have instructors for the same. So infusing, okay, whatever I will urge the task force maybe to recommend, I don't know what is in the recommendation, they infuse all the other teaching learning areas that have been maybe infused in these reduced subject areas, they infuse so that we leave nothing out. We can still learn it in the subject that they have introduced. On manning JSS, to start off, it was a bit difficult, but we thank God that we have picked up. Parents are supportive, although when it comes to issue like that of lunch, it is an issue a bit because parents feel like their kids should eat from school, and with the economic graph, economic times, it proves hard for us to cope with the menu that the parents suggest, yet they are not able to provide for the same. We also applaud the government for capitation that was released that has enabled us to purchase the practical materials for CBC JSS. At least now we have all the materials for practical subjects. We also have purchased, ordered instructional writing materials for these young ones. We have issued them with exercise books. We have enough textbooks for each learner, and in that area, the government has done it well. Whatever I wish for the government is they keep on supporting the CBC. It is the best, best ever curriculum that can ever happen to a Kenyan child.
CBC assessment is all about improvisation. But there are some materials we need to bring on board that cannot be improvised. That's to mean parents have to dig into their pockets to support the program to run successfully. However, teachers, it has also become a burden to teachers, because a case where you need to support all the children because they are our children. Teachers have to go deeper into their pockets also to support the same children that where parents are not coming on board. Bearing in mind the economic times we are living in at the moment, teachers have to go deeper into their pockets. And we urge the government, because just like in secondary schools where practicals are made, the government fully supports. But when it comes to these CBC assessments, we urge the government that let it also fully support it, because all these children belong to us, and we see to it that each and every pupil who are ours.
Haya, mpaka asiye. Mpaka asiye kono. Nyaza mpaka asiye.
Tumekuwa kwa boma yake tukimpea zawadi. Amefanya kazi ya bodaboda, amekuwa kiongozi wa bodaboda na amefanyia watu kazi mzuri. Ya tumeona tufanye sherehe ya mwisho ambaye amekuwa kiongozi wa ward. Sisi kama wana bodaboda tumekuwa na furaha kubwa. Hii mambo kama hii haijawahi fanyika kwa kaunti, kwa sub county yoyote. Imefanyika kwa sub county ya Malava na kikiwa kwa ward ya Mugai Shirugu. Kwa hivyo tumeshukuru sana.
Tumeshukuru sana viongozi ambayo wamekuja tukawa nao, kama Mheshimiwa Wanami amekuwa, Mheshimiwa Malulu Injendi ametumanisha mwakilishi.
Zenye tumekuwa nayo hapa, tumetoa ng'ombe ndio hii imeonekana, tumetoa zawadi kubwa kutoka kwa mifuko yetu. Hiyo zawadi pia Mungu naye awape nguvu siku nyingine tena watoe kwa mtu mwingine. Asante sana.
Wenye tulikuwa tumealika wamekuja na tumeongea mambo ya mkesho kuhusiana na watu wa boda, na tumekubaliana nao kwamba tutembelee nao pamoja, miradi yenye wanataka tusaidie, wamekubali watatusaidia. Kwa hivyo mimi ningependa tu kusema asanteni.
Nikiwa bunge nilileta mswada ya school feeding program na nikasema it is very important that watoto wapate chakula saa ya lunch time. Unajua, if you want a child to develop vizuri, mtoto lazima apate chakula. Hata tuna miss hiyo maziwa ya Nyayo, ile ilikuwa ya Moi, kwa maana watoto wanatembea wakienda mbali sana. Ndio mimi nahimiza ya kwamba ile mswada yenye niliweka kwa bunge ya school feeding program, mimi nataka hiyo iwekewe pesa ndio watoto wetu wapate chakula. Watoto wetu wako na shida kwa mambo ya sanitary. Unapata wanaenda kwa njia tofauti tofauti kupata hiyo sanitary, si namna hivyo? Kwa hivyo sanitary is a basic need and I wish hapo kwa education sanitary ipewe kwa kila msichana.
Watoto wa Ikonyero wako na changamoto, ni vizuri ufike usikie wana tatizo gani ili uone utawasaidia wapi. Na sasa sisi leo ni siku ya mama, tuko na furaha, tunamsupport 100% kama FC Leopard. Na najua pia watu wa Ikonyero mtasupport mama mpaka tuachieve ile 100% watoto wawe wanafika shule. Changamoto tunajua ni ya sanitary pads ambayo kwa watoto wasichana na watoto wavulana tunajua pia boxer ni muhimu pia. Najua next tukikuja hapa tutakuja nayo pia tuwe at par.
Tulishangaa na ubomozi ulikuwa hapa, tulikuwa hatujui chanzo ilikuwa nini, na ninajua tukiendelea tutapata maelezo na kila kitu itakuwa shwari. Na ningeliomba Mheshimiwa Khalwale turudi pamoja, tufanye kazi pamoja, tusiwe watu wa kufanya kufuata fitina ingine ingine. Watu walifurushwa kutoka, sio kufurushwa kutolewa hapa, kufurushwa unajua ni lazima. Ningeliomba tafadhali mwashughulikie. Mheshimiwa Gavana aliyotoka Oparanya alikuwa amesema tutafute njia hao watu watafutiwe land title deeds. Mahali walienda wameweka kama refugee, wakimbizi. Ukimbizi unaweza kuwa mkimbizi kwa nini lako boma lako. Asante sana, nimeshukuru. Ningeomba mheshimiwa hayo utashughulikia na ujaribu kusaidia wao. Wengi wao si watu wa kujiweza. Sasa ukimtafuta ukimwambia aende kutafuta land title deed hata ajui ataanzia wapi. Ningeliomba kwa uwezo wako tafadhali fanya bidii.
Na mimi nimewaambia kutokana na kitendo ambacho kimefanyika hapa, labda senata wetu amepewa information ambayo ni si kamili, na mimi singependa tuanze kuvurutana kwa mradi huu. Nitapata yeye niweze kumweleza, tuweke mawazo yetu pamoja. Mahali anaona kuna mabadiliko anataka tufanye, mahali naona kuna mabadiliko pia mimi nimwambie, ili tupate mradi mzuri sana ambayo uwekwe nguvu pamoja mimi na yeye. But we want Malinya to be the best. Malinya Stadium hii lazima ikuwe international standards. Nitaita mkutano katikati yenu na mimi, wote wale mumenunuliwa shamba na mjapata title, mkuje tuongee, tuangalie karatasi zile tuko nazo, amueleze amefanya kazi mpaka wapi, na ule amewachwa nje kimakosa pia arudishwe ndani. Hiyo nitaichukua kama mradi yangu ya kuhakikisha nyinyi wote mna title deed, muishi mkijua kwenu mahali mmekaa, mkuwe safe.
Kuwa na contractor aliingia Malinya Stadium akaanza kujenga Choo ndani ya stadium, na mimi mwenyewe nikaenda hapo. Raia waliponiona wakashikwa na hasira, wakapomoa ile fence yenye alikuwa ameweka hapo ya mabati ya kumpatia security akifanya kazi. I want to clarify, I have found partnership with international friends who are interested in developing talent in Africa, and we are now ready. We want to build an ultra-modern international stadium in Malinya. We already have the designs. This is an American team. We have a design. We are going to have a ground breaking ceremony, na mtu mwenye ata break hiyo ceremony ni watu wawili wenye tuna target. Tuna target president kwa sababu president Waluhya walikuwa wamependa Raila sana, lakini ili aingie na akubaliwe na Waluhya apigiwe kura, aliingia kupitia Malinya Stadium. Vile vile siku hiyo tutamuita Ferdinand Omanyala ambaye is the reigning African champion of 100 meters, ambaye is the first African kushinda gold medal kwa Diamond League. Yeye atasaidia rais kufanya groundbreaking. The stadium we're building in Malinya, as I've said, is an international stadium. It's going to feature athletics, football, rugby, and bullfighting. Inside, we're going to have, it is a two-story stadium. The ground, we're going to have badminton, chess, and all the other indoor games. Then on the upper floor, it will be a conference center. It will be a facility that will be used for big meetings when they want a big place. Instead of going to a small place like the social hall in Kakamega, they'll be going to that huge conference center that will be housing thousands of people.
Hii stadium ikishakuwa modern facility hapa Malinya, najua wenye watafurahia matunda ya hii stadium watakuwa number 1 watu wa Malinya wenye wanaishi hapa, number 2 watu wa Ikolomani, number 3 watu wa Kakamega County, halafu mwishowe wa Kenya watafurahia. Asanteni sana Mheshimiwa Shinali, tutakuunga mkono kwa ile kazi ambayo unafanya we pamoja na seneta wetu mzuri Mheshimiwa Boni Khalwale.
Wanaona hii tukikaa chini tuweze kuelewana kama sisi wanaazimio na wana Kenya Kwanza, huenda ikawa ya kwamba zile kama finance bill nini, kwa sababu hiyo iko kati ya sisi kama wanaazimio, tunataka vitu kama hizo finance bill ziweze kuwekwa kando ili maisha ya wananchi iweze kwenda chini. Hiyo ndio mambo ambayo inawatisha. Na pia sisi tumeongea na wakubwa wetu wale ambao wataenda kukaa kwenye hiyo meza, ya kwamba wakikaa pale sio tu mambo ya kugawanyana mamlaka, waweze kuzingatia ile mambo imekuwa ikifanya wananchi wakikufa barabarani wakipigania, ili hata wale wenye wamekufa penye wako waweze kufurahia ya kwamba gharama ya maisha iweze kurudi chini. Sio mambo tu ya kwenda kugawanyana, sijui prime minister, sijui leader of opposition. Hiyo sisi kama wananchi haitatusaidia.
Kama Ruto anakaa anataka yeye akuwe controlled na watu kama Gachagua, Raila anaongea huku, wanajifanya anaongea na Raila upande hii na Gachagua anavuta miguu ya Raila nyuma. Sisi hatutakubali hii. Kama hiyo ndio njama yao, sisi bado tutarudi kwa streets na maandamano itaendelea, kwa sababu hata pia sisi tumechoka. Wamezungusha baba sana, hatuelewi ni kwa nini wanazungushia baba. Leo wanasema mazungumzo, kesho wameruka kwa maneno ingine. Sisi tunataka wakae chini, mazungumzo ikuwe ya amani, wakubali hata kama ni huyo Obasanjo akuwe kati, akuwe mediator kama Kofi Annan, na amani ipatikane Kenya.
Tunahitaji hiyo mazungumzo ikue, na mazungumzo, kitu ya kwanza Raila amesema ni kwa ajili ya maisha imepanda juu. Tunaunga mkono kitu kama hiyo. So kama wewe ni elected leader, unakuja kuambia watu hakuna mazungumzo sababu watagawana mamlaka. Hii mamlaka power inaisha. Unaweza chaguliwa leo umalize miaka 10 kama Uhuru alisema juzi, na urudi kuwa raia kama former president. Ukikuwa hapo usijipige kifua, my friend.
Wananchi ndio wako na uwezo. That's why tulienda kwa maandamano, mkaogopa maandamano sababu mnajua ukweli utabainika, mkatupiga na mapolisi.
Kuna pesa ya NHIF inapeana kwa hiyo hospitali na county government na hata na watu wenye wanakuja hapa wote. Pia kuna pesa inaitwa FIF, Facility Improvement Fund. Hiyo ni pesa watu wakikuja hapa, wagonjwa wa Malava peke yake, district hospital ama sub county hospital hii, wanakuja wakilipa hapa kitabu, wakilipa hapa madawa, wakilipa hapa test. Hizo pesa na hizo zote, hizo pesa hapa saa hii tunajua kwamba ziko around 20 million, 19 million or 20 million. Na hizo shida mingi zenye nimesema hapa, kama hizo pesa vile governor alisema FIF zitaanza kurudi zikisaidia facility yenye zimetoka. Sisi Malava we are ready to go. Tutakuwa na kazi rahisi kuimprove. Tukikuja tukipata hizi shida mingi, tunawapatia nyinyi watu wa medical services hapa ndani, na tunaambia health department ya Kakamega County Government kwamba we are aware we have 19 million ya FIF, inatakana irudi hapa, ilete madawa, irenovate hapa vitu zote, ijenge mpaka hizi ma walkways, ijenge mpaka hizi ma waiting bays hapa. Hiyo pesa isitoke hapa because imetolewa na watu wa Malava wenyewe, na inatakana improvement ya hii facility itoke kwa hiyo allocation. Kwa hivyo hiyo ndio main point ya today, kusema kwamba umuhimu wa sisi kukuja hapa ni kujua zile shida watu wetu wanapitia, ni kujua shida medical practitioners wa hii hospitali wanapitia, ili tulete akili pamoja tusaidie watu wetu. Na sisi wenye tunafanya oversight tumekuja hapa friendly, tunaanza kusema ya kwamba we must know the problem yenye inakumba hata county government kwa hii shida ya kupata, ndio tukienda kwa assembly tuwarahisishie mambo ya kuhudumia wananchi. Otherwise itakuwa ni kwamba hospitali ndio mgonjwa kuliko mgonjwa mwenyewe. Na sisi tunashukuru hawa wanafanya kazi wa medical facilities practitioners au officers wanafanya kazi kwa mazingira ngumu sana, but kwa ile uwezo wamefanya, tunashukuru. Na sisi tumeamua we work with them, we work with the county government. Mahali itazembea, sisi tutawaambia hapa ni wrong, na mahali itafanya vizuri, we have to work with it and say mnafanya vizuri, ama namna gani, waheshimiwa?
Ndio.
So mimi niko na hapa na waheshimiwa.
Kutoka Amana Shibaga. Tumezunguka hii hospitali na kuna changamoto mingi kama vile mwenzangu ameeleza. Unakuta hospitali yetu ya Malava iko na pending bills ambayo inafika 27 million. Hiyo ni changamoto ambayo inatakana tuangalie na serikali ya kaunti iangalie. Maanake unakuta kuna wale wahuduma ambao wameandikwa kwa contract hawajalipwa miezi 6. Ni vigumu sana kuwajibika na kuja kazini na kuwa na morali ya kazi ikiwa unadai mshahara miezi 6. So tunaambia serikali yetu ya kaunti waangalie jambo hilo. Na hii mambo ya pending bills ndio nazidi kudorosha hii hospitali yetu ya Malava. Na kama sisi waheshimiwa wa Malava tuko na unity of purpose na tutaendelea kukaa na hii hospitali na kuiangalia na to make sure, kwa sababu hii ndio institution ambayo tunategemea, hospitali ambayo tunategemea hapa Malava. Na ikiwa hii hospitali haitaangaliwa, je, hizo zahanati ndogo ndogo huko kwa maward zetu itakuwa namna gani? Kwa hivyo tunaambia serikali ya kaunti watuangalie kama sisi watu wa Malava, kwa sababu sisi ni stakeholders kwa hii kaunti. Asanteni sana.
Tunaambiwa kwamba allocation yetu ni 1.4 million. 1.4 million for hospitali ya kiwango kama hiki ni kama chembe chache sana kwa maji mengi, kwa sababu Kama 600 ina cater for recurrent, alafu hiyo 400 ilipe bills za stima, unapata ya kwamba wamebaki na around a paltry 100,000. Hatuwezi operate hospitali kama hii kwa mwezi na shilingi 100,000. Hata mimi nikipewa shilingi 100,000 saa hii, kufika jioni sitakuwa hata na ndururu. Na tuna expect hao wahudumia wagonjwa na waweze pia kufanya kazi yao vile inatakikana. So ombi langu ni kwamba county government waweze kuangalia mambo ya mgao wa hospitali ya Malava, tuweze kupata kuongezewa. Tunaomba tuongezewe. Na sasa hapo ndo sababu narudi kuhimiza mambo ya FIF. Kama sisi bado tunaomba tuongezewe mgao, na FIF ni pesa yenye sisi wenyewe tuna raise kutoka kwa hiyo hospitali. Ikichukuliwa tunasaidika ama tunaumizwa? So tunaomba ya kwamba sisi kama viongozi wa Malava tutazidi kutilia mkazo pesa ya FIF isitolewe hata shilingi moja kwa hii hospitali ati inapelekwa kwa institution nyingine, kwa sababu sisi wenyewe bado tunahitaji pesa, hatujatosheka. Wakiona tumetosheka, basi waichukue, shughulikiwa aje. So tunaomba ya kwamba county government ya Kakamega waweze kuangalia maternity units za hii hospitali, waweze kuoperationalize kila unit ambayo inahitajika, especially the newborn unit.
Na unajua kwamba hospitali yetu ya Malava is the second largest hospital to County General Hospital ya Kakamega. Kwa hivyo referrals zote kutoka kwa dispensaries Malava sub county, referrals zote kutoka health centers in this sub county zinaletwa hapa, na kwa sababu hatuna wahuduma wa kutosha, wakiwa madaktari, wakiwa nurses, wakiwa pharmacists, hawako wa kutosha. Kwa hivyo wanaona ya kwamba madaktari wanalemewa na mzigo wa kutibu wagonjwa kwa sababu hawako wa kutosha.
Piga makofi haraka hivi. Now that tuko Western, wacha tuingie Western kidogo. Nataka tuingie Western kidogo, maana tuko Western. Nataka
Jehova akawakinga, Jehova alikuficha, Jehova alikulinda, Jehova alikupigania, Jehova akawakinga, Jehova.
Is Catherine Wambani, Senior Assistant Director, Western Conservation Area. The Western Conservation Area for us is a stretch of 13 counties, the North Rift counties, Turkana, West Pokot and Trans Nzoia, Western Region counties, Kakamega, Vihiga, Busia and Bungoma, and the Nyanza counties, so Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Nyamira and Kisii. We are here in Kakamega today to celebrate the World Rangers Day, and this for us is a very special day because on this day we dedicate to the ranger. The ranger is that person who takes care of our wildlife, its habitat, the person who makes it possible for us to enjoy healthy habitats, to enjoy our biodiversity, even the remaining biodiversity that we are seeing in this world and particularly in this region. And so today, ours is a milestone achievement. We know that in a world where we are facing challenges, we've seen the extremes in occurrences. We're just coming out of COVID. We see the temperatures, the floodings. We have an experience of what these extremes can bring. We're saying that the contribution of a ranger requires your support. The livelihood, the mainstay, the strength of a ranger is in your support. That are today we're saying, let's join hands and make the ranger stronger, because this is the person on the forefront protecting your remaining wildlife species from the destructive hand of the evil poacher, whether it's poacher for trophy or poacher for bushmeat, or whether they are just people out there ready to destroy our wildlife. This is the man at the forefront of that fight. This is the man, this is the woman who is ready to put his neck, her neck at stake to ensure that you have a healthy environment, that our air is clean, that the habitat that is remaining, that has not been interfered with, remains natural for us to continue to enjoy the benefits of nature, the way God created this world and the way that it supports our livelihoods as human beings and the richness and of the biodiversity, the diversity and the numbers. So this is the reason we are here to celebrate the ranger, just to remind ourselves that yes, the war is there, it is intense, the challenges are many, but that we have support in people like you, in stakeholders at different levels, the county governments, the national agencies, individuals from the communities, are people who are out there and who choose not to watch silently, but to put their foot forward and join us to maintain a healthy environment, a rich diversity.
Isipopatikana mimi niko tayari kuwasaidia.
Sawa mwami.
Halo. Uko sawa?
Tuko chonjo kabisa na huko.
Eh, tuko sawa.
Eh, huku kuko chonjo, angalia area, angalia area, tunatakia tuondoke.
Sawa, Naomba kwa saa hizi kazi ni mzuri, tuende tupumzike, turudi kesho officially.
Sawa sawa. Sawa, twende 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 tuondoke. Hawa jamaa tukute. Twende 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 twende.
Hii ni siku yao ya kwanza, wameingia vizuri na wamefaulu, wameenda bila askari kuwaona. Wakiwa na komanda wao Koskei.
Bado wanaendelea kama.
Mama wa kundi na mtoto wake wanaendelea. Hivyo vile huwa tunafanywa kwa kichaka hii na watu hawa.
Wamemnasa mmoja wao mwenye anakata miti mikubwa sana. Amenaswa.
Hiyo pingu kwa mkono.
Ah, hiyo labda ameenda kujisaidia. Unajua ni mzee hata amechoka.
Wanajua vile
Ah, nisikia harufu yake. Hakuna kujisaidia atarudi. Tuendelee kazi, tuendelee kazi. Sawa. Wakuni wako sawa? Ah.
Mkoje huko? Uko chonjo? Na watu wa shamba huko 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 huko. Wako sawa?
Eh.
Oh, sawa sawa. Sisi huku tuko chonjo. Hao watu bwana. Hey.
Sawa sawa.
Leo situkamate bwana.
Kwenda huko.
Sawa sawa. Hao watu ni wafana sana watu wetu. Sawa sawa, wameisha.
Wa, akiufu kweli. Wewe kwa na wako washatrainiwa.
Hiyo labda ameenda kujisaidia. Unajua ni mzee hata amechoka.
Wanajua vile
Nisikia harufu yake.
Hakuna kujisaidia atarudi.
Tuendelee kazi, tuendelee kazi. Sawa. Wakuni wako sawa?
Sawa.
Mkoje huko? Uko chonjo? Na watu wa shamba huko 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 huko. Wako sawa?
Eh.
Oh, sawa sawa. Sisi huku tuko chonjo. Hao watu bwana. Hey.
Sawa sawa.
Leo situkamate bwana.
Kwenda huko.
Sawa sawa. Hao watu ni wafana sana watu wetu. Sawa sawa, wameisha.
Wa, akiufu kweli. Wewe kwa na wako washatrainiwa.
Tulizaliwa hapa, kula hapa. Kwenda
Mungu wetu saidia. Watoto wasome. Hii msitu tutamaliza. Watoto wasome. Watoto wasome. Hey!
Ayu mama amenikinga. Ai, shit. Acha uende kwa.
Bado tu ni huyo huyo.
Eh, ni ule ule tu mwenye ananini watu. Mimi hata sitaki kucheka. Unalala ni kama kiona juu.
Hebu sikize. Sikize huko. Umetulia? Anza kufunga funga haraka twende. Tutakutwa. Hey.
We, washakanyaga huyo. Hapo hatuwezi
Hapo sikilize. Nasikiliza mwanangu bwana. Vipi? Nisamehe! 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 Nisamehe vikundi.
Huyu ameenda.
Natafutia watoto. Natafutia watoto. Watoto wasome. Nisamehe! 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 Eh, tuko nayo.
Haya, kaa chini.
Nisamehe! Watoto wanakula nini ukinipeleka? Unanipeleka wapi?
Amuka, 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 amuka.
Tuende wapi? Tuende wapi?
Amuka, kuja.
Afande.
Kuja, amuka. Hii ni uhalifu unajua.
Hapana, sasa watoto wanasomea hii.
Kuja, kuja. Hakuna ya